Jambo mtazamaji wa runinga ya Hope Channel Kenya, karibu katika kipindi cha H-Express. Tunatumai kwamba kupitia kipindi hiki ambacho wengine wameondokea kukipenda kinaitwa Matumaini Express, umeweza kuhimizwa katika njia moja au nyingine, wewe pamoja na familia yako, na kuna mambo mawili matatu unayapata ambayo yanazidi kujenga mahusiano pale nyumbani kuwa bora zaidi. Na katika majuma sasa, hili ni juma la nne, tumekuwa tukiangalia baadhi ya maswali ambayo umekuwa ukiuliza kutokana na kipindi hiki, mafundisho ambayo tumekuwa tukifundisha, na kuna maswali umekuwa nayo. Kwa hivyo leo pia ni fursa nyingine nzuri tumepata ya kuweza kujibu baadhi ya maswali yale. Na kama ilivyo kawaida, siko peke yangu katika studio hizi, niko pamoja na mwalimu wetu ambaye ni mshauri, Mchungaji Paul Mwangi. Niruhusu nimlete mbele zako ili aweze kusalimu.
Hujambo mtazamaji, na karibu tuweze kushauriana pamoja.
Asante. Nami jina langu wananiita Tabnacha Oduor. Karibu tuandamane hadi tamati. Mchungaji, wiki jana tulipokuwa hapa bado tulikuwa tunaangalia baadhi ya maswali na tunaona kwamba maswali haya yanatoka kwa wamama, yanatoka kwa vijana, yanatoka kwa wazee.
Ndio. Kwa wazee.
Lakini nikiangalia sana naona wamama sana ndio wanatuma maswali.
Ndio.
Pengine hii inaonyesha picha gani ama sura gani?
Hii ni kulingana na maumbile.
Aha.
Sehemu ya kuzungumza na ya kujielezea katika ubongo wa kina mama ni kubwa ikilinganishwa na ya wanaume.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wanawake ndio huongea zaidi. The speech portion ya brain yao ni kubwa ikilinganishwa na ya wanaume.
Mhm.
Kuna wanaume wengi pia ambao wanaumia na wanateseka na hawaongei sana kwa sababu maneno hawana mengi.
Mhm.
Kwa hivyo ni maumbile.
Aha.
Kimaumbile wa mama huongea, ndio sababu huwa tunaambia wazee yeye anaweza ongea maneno yake 7,000 amalize huko nje, lakini ya mama ni zaidi ya 20.
Mhm. Huko nje yanapita.
Akifika nyumbani lazima asikilize yale ambayo hayakuisha, na hapo ndipo kujenga uhusiano.
Mhm.
Maana kuna wengi ambao wanasema mume wangu hanisikilizi, kwa maana yale maneno ya kuzungumza yake hayakuisha, lazima yamalizikie hapa kwa mzee.
Aha. Mhm.
Sikiliza.
Asante. Kwa hivyo mzee awe wa kusikiza zaidi.
Ndio.
Aha. Asante. Nadhani hapo tu kwa kuongea, kwa sababu wengine wanasema mke wangu anaongea sana. Ina maana kwamba hajampa ama mke wakati alikuwa nje ya kupata nafasi ya kuongea, anakuja kumalizia nyumbani.
Ndio.
Aha.
Ile maneno ambayo mtu anapaswa kuongea kwa siku ya shipo ishia na huko, si itamalizikia nyumbani.
Mhm. Tamalizikia nyumbani.
Yes.
Kwa hivyo utaona ni kama unasumbuliwa, lakini maumbile.
Ni maumbile, lazima wanaume tuelewe hivyo.
Aha. Kwa hivyo asiitishe talaka akiona mwanamke anaongea zaidi.
Hapana, utaitisha ya nini?
Asante. Tuingie katika maswali ambayo yametumwa na mtazamaji, na kuna moja hapa anasema ndoa ni watoto, na kama bwana anasema hataki watoto itakuwaje?
Ndio. Ndoa ni watoto, na Bwana anasema hataki watoto.
Mhm.
Jambo la kwanza ningependa nimkosoe niseme ndoa si watoto.
Mhm. Mhm.
Watoto ni zawadi ndani ya ndoa, zawadi ambayo huja na inarudi inaondoka.
Kweli. Mhm.
Kwa hivyo ndoa ni uhusiano wa hawa watu wawili, wakati hawana watoto, wakati watabarikiwa na watoto, na wakati watoto wataondoka wakibaki peke yao, uhusiano huo, hiyo ndiyo ndoa.
Mhm. Ndoa.
Haya, turudi sehemu hii nyingine.
Mhm. Mume hataki watoto.
Mume hataki watoto. Kwa nini hataki watoto?
Mhm.
Hiyo ndiyo swali. Na sisemi kwa ubaya, lakini kuzaa ni uamuzi wa mwanamke. Yeye akitaka kuzaa atazaa.
Mhm. Ehe.
Ninakumbuka familia moja walikuwa wamesema, mzee alikuwa anasema mimi nataka tu watoto wawili, wawili peke yake, lakini mama aliachilia mpaka ya 5.
Mhm. Wawili. Mhm. Mhm. Ah, ah.
Kwa hivyo wakae chini wakubaliane, hiyo ndio kitu cha maana.
Mhm.
Kama ni mwanaume angekuwa anasema Mama hataki kuzaa, hapo kungekuwa na kizuizi kikubwa. Lakini sasa ni mwanaume hataki watoto. Ukitaka utazaa, lakini sikwambii uzae kama hamuja kubaliana.
Ameja.
Jua ni kwa nini hataki watoto. Pengine hana mahitaji ya kutosha ya kukidhi huyu mtoto, ya kulea huyu mtoto akiingia.
Hana huo uwezo wa kulea.
Kwa hivyo mkae chini mjadiliane, na naamini ya kwamba wakati unaofaa mtapata watoto.
Aha. Asante. Na pengine hapo kuna huu anasema mwanamume hataki watoto. Umetaja jambo moja kwamba pengine hana uwezo wa kulea.
Kulea.
Pengine kuna, kwa sababu nadhani ni jambo ambalo huenda ikawa linatokea kwamba pengine mwanamume anasema mimi sitaki mtoto, ama mwanamke anasema mimi sitaki watoto. Pengine sababu zingine huwa ni gani ambazo zinaweza fanya mtu afike mpaka kiwango hiki?
Ni wakati mtu haoni maisha ya baadaye na mwenzake. When you don't see a future with that person, una haja gani ya kuzaa na yeye? Ndio, hiyo ni sababu moja ambayo hufanya wengi wawe hivyo. Maana kama mtu hajapanga kukaa na mtu, anasema sitaki watoto kwa sababu ni hivyo. Jambo la pili, kama ndio ameanza maisha, maybe hampendi na anajua akizaa basi hiyo imemshika, imewashikanisha na ni lazima wakae pamoja.
Imewashikanisha. Pamoja.
Kwa hivyo mwanamke ni lazima ajiulize ni kwa nini anasema hataki watoto. Ndio ameanza maisha. Ni kwa sababu maybe hajaona maisha ya baadaye na yeye, ama ni kwa sababu wakizaa ndoa itaendelea. Kwa hivyo aelewe kama hakuna ndoa hapa, aerefuke mapema. Ndio.
Sasa na pengine kabla, unashauri vipi kwamba ninapoingia katika uhusiano, hili ni swali la kumuuliza mwenzangu ama ningoje mpaka tuwe ndani?
Haya ni mambo ya kuzungumziwa katika uchumba. Mnapobakisha miezi michache pale karibu kuoana, ni lazima mkubaliane mtapata watoto wangapi. Na watoto msiongezee watoto wale ambao mmekubaliana, kwa sababu maybe mmepata jinsia moja. Nilisema hapa Mwanzo 2 na fungu la 24, mwisho wa hapo na watakuwa mwili mmoja, kuna kikomo, full stop. Na nikasema full stop hiyo humaanisha ndoa ni kamilifu pasipo watoto, na pia mtoto ni mtoto.
Imekamilika. Watoto.
Ndio.
Isiangaliwe zaidi hapo.
Ndio.
Nadhani hili swali lake hapo sehemu ya mwisho linaingiliana na kidogo kwa umbali kidogo na swali la Mochengo. Mochengo ametuma swali, anauliza, ukiwa na mchumba wa kutaka kuoa na labda umegundua kasoro fulani, kuna uwezekano wa kubadilisha hiyo kasoro ama unamwacha kutafuta mchumba mwingine?
Kuna kasoro ambazo zinaweza rekebishika na kuna kasoro ambazo haziwezi rekebishika. Kwa mfano, kama ni kasoro ya kimaumbile, mtu ni mfupi, utamfanyaje awe mrefu?
Tamnunulia wana Mombasa walikuwa wanaziita kodong kodong.
Haya.
Huku nasikia ni high heels.
Kama ni kasoro ya tabia, hilo ni jambo ambalo linaweza kuwa na mabadiliko, lakini ni lazima huyu mwanaume ama mwanamke ajue sio jukumu lake.
Aha.
Kuna yule ambaye hubadilisha, anaitwa Yesu. Kwa hivyo amufanye huyu aelewane na Yesu, awe na uhusiano na Mungu, na yeye mwenye kuona kasoro aishi maisha ya uungu. Ndio Mungu ambaye amembadilisha aweze pia kumbadilisha mwenzake.
Badilisha mwenzako. Aha.
Ndio
Kwa hivyo kuna hiyo uwezekano unaweza achana naye kama unahisi ni kasoro ambayo haibadiliki.
nimesema hapa, kama ni kasoro hazibadiliki kama za kimaumbile, huna jambo la kufanya. Haya mengine ya tabia, ndugu yangu, hakuna mtu ambaye hana kasoro, na hakuna mahali ambapo utapata malaika.
Ndio. Aha.
Utamwacha huyu, maybe alikuwa na kasoro ya kuongea, upate mwingine ambaye ana kasoro ya kunyamaza zaidi, ambaye hutamwelewa, hutamjua. Nimesema Mara nyingi huwa naambia watu, lengo la kuleta watu pamoja la Mungu ni ili atufundishe kuona mazuri katika hizo tunaita kasoro. Kuna uzuri katika kuongea sana, na kuna uzuri pia katika kunyamaza.
Aha. Katika nyamaza.
Kuna uzuri katika kukasirika, na kuna uzuri pia katika kucheka sana. Kwa hivyo lengo la Mungu ni tuone uzuri, maana chochote ambacho Mungu anaruhusu kiingie katika maisha yetu, anaruhusu kwa ajili ya wema wetu.
Uzuri.
Unfortunately, hatuoni wema, tunaona ubaya. Kwa hivyo ni changamoto katika kila uhusiano ya kwamba badala ya kuona kasoro, Mungu anataka tuone uzuri.
Uzuri.
Na inaweza kuwa hutaona uzuri kwa sababu ya yule, utaona uzuri kwa sababu yako.
Yako.
Maybe umepatana na mtu ambaye ni wa hasira, anataka uelewe ya kwamba kuvumilia ni kitu cha maana, akuze hali hiyo ya patience ndani yako. Ndio
Asante. Kwa hivyo asikimbilie kuachana tu na kutafuta mwingine.
utapata malaika wapi?
Kwa hivyo mchungaji, unaniambia hakuna malaika katika wasichana ama mwanaume, huwezi pata.
Mtu ambaye ni mkamilifu 100 kwa 100?
Hakuna.
Hamna.
Asante. Kwa hivyo uchukue tu ile yako uone vile utacheza nayo.
Mkuwe pamoja, maana lengo la watu kupatana pamoja ni kukua kiroho.
Aha.
Hiyo that is the highest whatever achievement ambayo mko nayo, mbali na kuendelea sasa kusaidiana katika mambo haya mengine yote. Na kama watu ni wakamilifu, basi hakuna kukua, lakini hakuna ambaye amekamilika.
Hakuna kukua.
Zote tumepungukiwa na tunahitaji neema ya Mungu kila siku.
Kweli. Amina. Amina. Timotheo kutoka Thika anauliza, nililelewa Kikristo kwa kanisa la Waadventista wa Sabato. Nilipooa mke wangu alinidanganya kuwa atajiunga nami katika ibada ya Sabato, ila amekataa miaka 3 na tuko na mtoto wa kiume wa miaka 3. Je, nifanyeje? Nini nifanyeje? Kwa sababu jambo hili tu ndilo linaniuma na kwa ndoa, na nampenda mke wangu kwa roho yangu yote.
Sasa huyu ndugu tutamjibu tu kama mwingine tulijibu majuma sijui yaliyopita.
Ndio, ndio.
Na nakumbuka juma lililopita tulizungumzia swala hili la kuoa mtu asiye wa imani yako akiwa amekwambia nitabadilika.
Nitabadilika.
Sasa ndiye huyo hakubadilika.
Na huyu tena leo basi, huyu ni mwanadada ndio amekataa.
Huyo ni mwanadada ndiye amekataa. Kitu ambacho ni cha kupendeza hapa ni kwamba Timotheo anampenda mke wake kwa roho yake yote.
Kwa roho yake yote.
Sasa upendo huo auzidishe na akae vile Mungu angependa akae. Mwishowe huyu dada atakuja kumwelewa Mungu. Na soma Wakorintho wa kwanza 7 na 13, ninasema, na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke kama huyo wa Timotheo asiyeamini hutakaswa katika mumewe.
Ndio.
Kama isingekuwa hivyo, watoto wenu wangekuwa si safi, bali sasa ni watakatifu. Kwa hivyo yeye ana mke ambaye amekataa kuamini, hajaamini, akae naye, na akikaa naye na akae maisha ya Kikristo, maisha ya utakatifu. Utakatifu huo ndio utatakasa huyo mama, na aelewe ya kwamba wamebarikiwa na mtoto.
Amina.
Mtoto huyu ni msafi kwa sababu ya imani yake.
Kweli. Asante. Asante. Mwingine anauliza, mimi nimeolewa na mtu aliyependa kanisa sana, lakini sasa analewa, nifanye nini? Nadhani hii itaingiana na masomo ambayo tumekuwa nao majuma yaliyopita ya mimi kasoro, kwamba anasema aliolewa na mtu ambaye amependa kanisa sana, lakini sasa amekuwa mlevi chakari, afanye vipi?
Atavumilia.
Anavumilia vipi?
Atavumilia? Atavumilia vipi? Huwezi ng'atuka kwa ndoa kwa sababu mtu amekuwa mlevi. Jambo la kwanza ni kujua ni kwa nini ameingia katika ulevi.
Ulevi.
Inaweza kuwa kuna kitu nimechangia. Okay, kama sina kitu nimechangia, inaweza kuwa ni company, wale ambao
Anatembea na
anaotembea nao. Anaweza kuwa pia ana uzito wa maisha unamsukuma kwenda kuyafanya hayo. Na watu wa aina hii ambao wanafikia mahali pa kuwa addicted si watu wa kulaumiwa. Huyo ni mtu mgonjwa, huyo ni mtu ambaye anahitaji msaada. Nimeona wengi na tumesaidia wengi. Kuna sehemu ambazo anaweza enda baada ya miezi mitatu, the minimum inakuanga kama miezi mitatu, amesahau na mambo ya kulewa kabisa. Lakini ni lazima anayeelewa aelewe ni ugonjwa na ni taabu ako nayo. Ni nani atamfanya aelewe? Ni huyu mwenzake. Ndio sababu hang'atuki, ndio sababu anapaswa avumilie kwa upendo na kwa maneno mazuri. Anamuuliza, unaona hivi unavyoishi, hivi tunavyoishi, ukilewa hivyo, kuna mahali kweli tutaenda? Kuna kitu ambacho tutafanya cha maana? Na kama ni mtu anavyosema analewa chakari ya kwamba ameshikwa na hali ya ulevi kabisa. Watu wengi baada ya kuangalia hasara ambayo wameingia kwa sababu ya ulevi, hasara ambayo hata pengine imeguza hata afya yake, huwa wanaamua kuacha ulevi. Kwa hivyo amshauri, na kama hawezi atafute mshauri mpaka aone ya kwamba amesaidika, kama atakubali kusaidika.
Ndio. Aha. Asante. Kuna Esther hapa. Esther naye pia anatuuliza kama mwanaume hapatii familia ama hazingatii majukumu, hapatii familia jukumu bora ama hajukumiki katika familia kama mavazi, chakula na kadhalika, na hatunzi mke wake, afanywe nini mwanaume wa sampuli hii?
Najua hilo ni swali
Ni kama tayari anasema ni kama kuna kitu anafaa afanyiwe mwanamume ni gani?
ni swali ambalo ni ngumu na pia ni rahisi. Kujukumika, to be responsible is a decision, ni uamuzi. Na wale ambao hawajukumiki pia ni kuamua wamefanya nini, wameamua.
Ameamua.
So dawa hapa ni aonekane vile ambavyo anaweza fanywa awe responsible.
Responsible.
Na kuna njia nyingi. Nimekutana na mambo kama haya, na mimi nitasema tu wazi.
Ndio.
Kama mtu mwanaume anafanya kazi na mke anafanya kazi, makosa makubwa ambayo wanawake hufanya ni kuonyesha mwanaume anaweza fanya kila kitu.
Kitu.
Ukishamzoeza hivyo kutoka siku ya kwanza, basi amezoea. Lakini hata hivyo unaweza kujinasua. Unajinasua namna gani?
Ndio.
Kama unalipa karo ya shule, fikia mahali umwambie kuanzia leo kuendelea mbele, karo ya shule silipi. Watoto si wangu peke yangu, ni wetu.
Ndio.
Siwezi nunua chakula, nilipe nyumba, nifanye kila kitu
Mchungaji, hiyo si kuwa headliner.
na unafanya kazi. Ni kuwa hardliner. Kuna watu ambao hawataelewa na kujukumika usipochukua msimamo. Na naongea kutokana na yale ambayo nimeyaona. Wale ambao nimeshauri na wamechukua msimamo, umekuta mwanaume amefanya, na asipofanya unamwambia nitaenda kazini kwako, nitakuja kazini.
Kwa mwajiri.
Ninajua wengine ambao hata wake zao wameenda kazini, watoto wanalipiwa school fees kutoka kwa employer. Kwa sababu huwezi kuwa una kazi, unapata pesa, Hazijulikani zinaenda wapi, usomeshi watoto, ulipi nyumba, hununui chakula. Kwa hivyo mahali ambapo anaweza naswa, anaswe. Na maisha itakapoendelea, hiyo ikiingia, ukiona ya kwanza imeingia, unaangalia kitu kingine, nayo unaingiza hivyo hivyo, na itakuwa ni kwa faida yake.
Ya pili. Unaingiza tena.
Ni kwa nini? Jambo ambalo halijatarajiwa hutokea. Itakuwaje? Na hatusemi hivyo iwe itakuwa hivyo, huyu mama ama huyu mwanaume ambaye usaidia aondoke na wewe umekaa bila kufanya chochote, utashikwa na wazimu. Kwa hivyo it is for the good of this man, it is also for the good ya huyu mwanamke ambaye anakishika pesa na yeye hafanyi chochote, ameachia mambo yote mwanaume.
Kweli. Mwanaume.
Kwa maana nimesema hapa wanaume hawaongei sana. Kuna wanawake, na hata inasemwa wanawake husema pesa yao ni yao, pesa ya wanaume ndiyo yetu.
Ndio. Ni yetu.
Kwa hivyo hata yeye mwanaume anapompatia majukumu ajukumike, ni kwa sababu ya faida yake. Kwa maana kisichotarajiwa hutokea. Kikitokea utafanya nini? Unakuta mtu anashikwa na stress, hata anauawa na stress, kwa maana hakujua anzie wapi amalizie wapi, maana hakuwajibika. Ndio.
Asante. Nadhani wanaume habari wameipata na wanawake pia taarifa wameipata. Simon anauliza swali hapa ambalo mara ya kwanza nilisoma sikulielewa vizuri, lakini nitalisoma tu. Simon anasema kama umepewa chakula na bibi na anaweka mguu kwa meza kama unakula, shida yake ni nini?
Wow.
Kama nimempata vizuri, inaweza kuwa sehemu mbili. Shida ya huyo mke ambaye anaweka miguu kwa kichwa ukila ni nini, ama kuna shida gani itatokea kama unakula na mke ameweka miguu juu ya kiti?
Hii ni mambo tu ya nidhamu na si tabia nzuri hata mwanaume kuwekelea mguu kwa meza. Kwa hivyo ni jambo la nidhamu, na huyu mwanadada anapaswa yeye mwenyewe amwambie. Unajua kuna maswali watu uliza hata unashangaa kwa nini mtu anauliza swali kama hilo.
Ndio.
Kwa sababu hilo ni jambo la kuambia mtu usiwekelee mguu kwa meza, na akiwekelea unachukua unaweka chini mpaka azoee. Unajua jambo ambalo mtu amelizoea inaonekana alikuwa hivyo. Jambo ambalo mtu amelizoea, nisema wakati mwingine linakuwa ni kama ngome. Na ngome si ya kuombewa, ngome ni ya kubandua. Kwa hivyo akiwekelea unabandua, ukiwekelea na bado mpaka mwisho azoee.
Ninabandua. Unatoa.
Huwezi sema oh, mnisaidie kuomba atoe miguu kwa meza.
Asante.
Hapo pengine ni nini kitakachotendeka sielewi, maana sijasikia tamaduni yoyote inayosema mwanamke akiwekelea mguu kwa meza wakati wanakula itatokea hivi na hivi na hivi.
Wakati unakula.
Na kama hata kungekuwa na tamaduni, hatuongozwi na tamaduni, tuongozwa na neno la Mungu.
Amina. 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 Kwa hivyo kuna mengine mchungaji anasema kwamba ni ngome unavunja. Tunaenda mapumziko mafupi mtazamaji, si kwamba tumemaliza, kisha turudi katika sehemu ya pili ya kipindi hiki. Usiende mbali, hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii. Hujambo mtazamaji na karibu katika sehemu ya pili ya kipindi cha H-Express, na natumai popote ulipo unazidi kubarikiwa na mafundisho haya ambayo tunayapata. Mwalimu, tulipokuwa tumeenda mapumziko tulikuwa tumeliangalia swali la Simon ambaye alikuwa ameuliza mambo ya mke wake na kuweka miguu kwa nini juu ya kiti, na tulipokuwa mapumziko tukaongelea hilo jambo tena kwa uchache.
Kidogo.
Nataka tena uliongelee tu kwa ufupi, kwa sababu nadhani kuna hili dhana imetokea kwamba kuna tabia ambayo mtu amezoea, na hapa kuna hii tabia ya kuweka miguu. Wengine wamekiri kwamba kuna tabia zingine ambazo zinaweza mkera mke wake, zinaweza mkera mume wake. Pengine mtu anakuaje kuweza kutoka katika tabia kama hiyo? Kwa sababu kama Vile wewe mwenyewe nadhani una moja unaijua, unaweza isema na jinsi gani mnaweza kuitatua na kutoka pale, kwa sababu kuna hii ya kuweka miguu. Wengine wetu, mimi kwa mfano nilikuwa na ile tabia kitambo nikiwa barubaru, nilikuwa nikila nataka nitumie pengine kikombe kimoja, na ile kukioshaosha kila wakati inanisinya sana. Kwa hivyo napata kuna hii tabia nimeenda nao mpaka katika maisha ya ndoa kwamba nikinywa na kikombe na kimaliza sema si ni mimi nimekunywa, si mtu mwingine amekunywa, na nakiregesha katika pengine vyombo visafi.
Ndoa.
Na mke wangu akinipata vile tena inakuwa balaa.
Balaa.
Pengine hapo mtu anajikomoa vipi?
Ni kuangalia tu, maana katika hizi tabia kuna zingine ambazo zinaudhi na kuna zingine ambazo zitaonekana ni kama ni madharau.
Kweli.
Kwa mfano sasa, kama hiyo umekunywa maji na kikombe unarudisha kwa vitu safi, mtu ataangalia aone huyu ni kama haelewi na maisha ama nini. Mimi taabu yangu ni nikitoka tu job, nikiweka koti kwa kiti ninaweza sahau koti hapo ama niache kwa gari na nianze kutafuta koti, nikiuliza koti iko wapi, kumbe iko kwa gari. So hali tabia zingine zinaonekana ni kama madharau na zingine ni kama za kujiwekelea na zingine zinaisha wakati tunaambiwa tu pole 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 pole.
Kweli.
Usiudhike, usiudhike kwa sababu mtu amewekelea mguu, mwambie tu kwa upole na atoe pole pole, hivyo atakuja kuzoea.
Toa.
Na jambo mbaya huondolewa na lingine nzuri.
Lingine zuri.
Unapobadilisha kuweka kitu mahali kinafaa na hivyo na hivyo, mwishowe unakuja unazoea na inakuwa sehemu ya maisha yako. Ndio sababu tukasema hakuna mtu ambaye ni malaika, kila mtu ana vikasoro vikasoro vyake.
Kweli. Asante. Hata mimi nashukuru mke wangu siku hizi wasieki vikombe. Nikitumia naregesha mahali ambapo panastahili.
Ndiyo hiyo.
Na nadhani kuna kaamani fulani tuna experience pale nyumbani. Kwa hivyo hiyo tiba unaisema ni mjarabu na mimi nimeiona.
Asante.
Mwingine anauliza hapa, ikiwa mzee ametoka nje ya ndoa na amekubali makosa yake, anaweza kushiriki Pasaka?
Ametoka nje ya ndoa na amekubali, anaweza kushiriki Pasaka.
Makosa yake.
Swali la kwanza ni nani anajua
Aha, kwamba ametoka.
kwanza kwamba ametoka? Ni yeye na mke wake ama ni umati?
Ndio.
Kama ni umati, njia mbadala ni aombe ushirika wake uweze kuwa dropped, abatizwe na arejee.
Ndio.
Lakini kama ni yeye tu na mke wake anajua na wameongea, wamesameheana, basi anaweza shiriki Pasaka. Na atashiriki kwa nini? Kwa sababu Pasaka ni kama ubatizo kidogo. Katika Yohana 13, wakati Yesu alipokuwa na watawadha wanafunzi wake miguu, alimfikia Petro.
Simoni Petro, ndio.
Petro akamwambia, hautanitawadha kamwe. Yesu akamwambia, nisipokutawadha hauna ushirika nami.
Aha.
Aliposikia hivyo akamwambia, sasa hata si miguu peke yake, hata kichwa na mwili yote.
Mpaka kichwa mpaka chini.
Na baadaye ndipo alimwambia fungu la 10, ndio nilikuwa nataka kusoma.
Ndio.
Yesu akamwambia, yeye aliyekwisha kuoga hana haja ila ya kutawadha miguu, bali usafi mwili wote. Nanyi mmekuwa safi, lakini si nyote. Ukishaoga, ukishabatizwa, una changamoto ambazo umezipitia. Huna haja ya kuoga tena. Unachohitaji ni kutawadhwa miguu, kuoshwa miguu. Na kutawadha miguu maana yake ni kutawadhwa moyoni, na it is a two-way traffic. Ndio sababu naona watu hutawadhana wawili kwa wawili kuonyesha ya kwamba mimi sina jambo na wewe, niko safi, niko sawa na wewe. The second, which is the highest level ya kiroho, ni kuruhusu Yesu Atakase moyo wangu, atawadhe moyo wangu, anisafishe moyo wangu ndio niwe msafi. Na ndio Yesu akawaambia, vile mlivyo nyote mlibatizwa mko wasafi. Ni kuna mmoja tu hapa hata kama alibatizwa si msafi. Na alikuwa anamaanisha Yudasi, ambaye hata kama alikuwa mwanafunzi wa Yesu, alikuwa kama Wakristo wengine ambao wako kanisani wamebatizwa lakini hawajakombolewa. Ndio.
Asante. Kwa hivyo hilo umelijibu vizuri, nadhani amesaidika na wengine wengi. Na iwapo pia wewe mtazamaji una swali lako ungependa kuuliza kutokana na kipindi hichi cha H-Express, basi uko huru. Tuma ujumbe katika simu namba unayoiona katika runinga yako, na katika muda ambao unastahili tutaweza kujibu hayo maswali. Na endapo utapitwa na kipindi hiki pia ambacho kinakuja kwako moja kwa moja kila siku ya Jumatano saa 2 usiku, iwapo kitakupita usiwe na shaka. Tuko katika mitandao ya kijamii kama YouTube. Nenda pale katika YouTube, Hope Channel Kenya, utapata hiyo nini yetu, na ukifika pale basi jisajilishe, wanasema katika lugha ya Kimombo subscribe, alafu bonyeza kikengele ambacho unakiona pale, na kila wakati ambapo tutakuwa tunapakua video mpya mpya ama kama ya hiki kipindi na vipindi vingine, basi utakuwa wa kwanza kuviona. Kwa hivyo usiwe na wasiwasi, hata kama itakupita, bado una muda kutupata pale katika mitandao ya YouTube. Kuna mwingine hapa anauliza, mchungaji, mbona wanaume wameanza kuwa waoga? Sijui nini kimempelekea, lakini ameuliza kutokana naye kwamba akiangalia darubini yake ya macho anamwambia wanaume wameanza kuwa waoga.
Sasa swali lake ni gani? Ndio hiyo.
Swali ndio hilo, mbona wanaume ni waoga?
Mbona wanaume ni waoga? Inategemea. Inategemea. Unajua kuna kitu kimoja kinaweza fanya mwanaume
Pengine kabla ujibu hilo, pengine nikuulize tu kutokana na hili swali, mwanaume hafai kuogopa?
Kuogopa ni kawaida, maana ni sehemu ya maumbile yetu baada ya kuanguka dhambini.
Aha.
Lakini pia tunaweza ondoa hiyo uoga kwa kupenda, kwa upendo. Kwa hivyo mahali ambapo unaona kuna hofu ni kusema upendo haujakamilika hapo.
Ndio.
Mahali ambapo upendo umekamilika hakuna hofu. Yohana wa kwanza 4:18.
Kwanza 4:18.
Mahali ambapo pendo limekamilika hakuna hofu.
Hofu.
Na niambie wanaume ama mtu yeyote ambaye anakubali kutawaliwa na hofu. Yohana anasema ya kwamba hofu hutorment, sijui Kiswahili ni namna gani, inaumiza. Hiyo hali ya uoga inaumiza.
Inaumiza.
Maana kuna jambo ungependa kusema husemi, linakukera wewe mwenyewe.
Ndio.
Kuna jambo ungependa kuona limebadilika likae hivi, halibadiliki maana haujasema.
Hujasema.
Na hiyo kukerwa inayotokana na hofu, matokeo yake ni msongo, na ndio inapelekea watu wengi kuona mtu ameondoka kwa uhusiano hata bila kusema chochote, maana ana uoga, hawezi fanya nini, hawezi sema. Sasa swali ni hili, ni kwa nini wanaume huogopa?
Kwa hivyo umekubali kwamba kuna uwezekano wa mwanamume kuwa mwoga.
Si ndio?
Kwa hivyo mwanamume mwoga asitengwe na jamii.
Asitengwe na jamii.
Asante.
Ya, kwa nini mwanaume aogope? Kuna weza kuwa na mambo mawili matatu. Jambo la kwanza, inaweza kuwa mke wake ana kipato cha juu kumuliko.
Aha.
Kwa hivyo akijaribu kufungua mdomo
Anaona zile sufuri. Ananyamaza.
ananyamazishwa sasa, ananyamazishwa.
Aha.
Jambo la pili, inaweza kuwa huyu mwanamke pia ana elimu ya juu kumshinda mwanaume. Kwa hivyo anajiona duni. Unajua vitu zingine hata ni watu hujiweka ndani yake. Anajiona akiwa duni, kwa hivyo ikifikia kujadiliana sana anaogopa, haongei sana, maana mwenzake amesoma zaidi kumliko. Na kuna watu ambao naturally ni waoga. Kuna maumbile, kuna watu ambao wana maumbile ya hali hiyo ya kuogopa.
Kulingana na mazingira ambayo mtu alikulia. Maana kama alikulia mahali ambapo alitishwa na wanawake na nini na nini, hiyo program, hiyo hali iko katika subconscious mind.
Inakuwa naye. Aha.
Na kutoa hiyo itakuwa ni ngumu sana. Ndio tunasema kwa kimombo kureprogram aingie awe sawa, it will take time, lakini jambo ambalo linawezekana. Ndio.
Asante. Peter kutoka Kitengela. Hili swali lake ni zito. Anasema, mimi nimeoa na niko na shida na bibi yangu. Bibi yangu hataki nisaidie watu wa familia yangu, hasa binamu ama ndugu yangu. Nikipata kazi niwaitie, anasema lazima ashiriki mapenzi nao. Je, nifanyeje?
Hilo ni nzito. Sasa unajua sasa hata hapo hata unashangaa, unashindwa uanze kwa kujibu swali ama uulize swali. Kwa nini anadai kushiriki mapenzi na wao? Unajua ni kwa nini? And then kama anataka huyu ndugu kama anataka kuwasaidia basi asiwalete hapo kwa nyumba, maana inaonekana huyu atawaseduce. Kiswahili namna gani?
Atawatongoza.
Atawatongoza. Ndio hiyo, atawatongoza. Kwa hivyo kama anataka kuwasaidia, si lazima unapotaka kusaidia mtu aje kukaa kwako.
Ndio.
Unaweza kusaidia mtu akiwa mahali pengine na asaidike na maisha iweze kuendelea. Jambo la pili, akijua mke wake ameamua hivyo na ako hivyo, si atahadharishe hata
Wale mabinamu na mandugu.
wala mabinamu na ndugu zake waelewe, wafahamu. Na jambo la mwisho, achunguze sana huyu mke, ni kwa nini anasema hivyo. Anasema anaweza lala na wale. Kuna nini? Kuna nini? Maana hilo ni jambo ambalo halijasikika. Ni kule kusema they are handsome kuliko yeye ama ni nini? Hata inawezekana kuwa hajawaona ni nini kinaendelea hapo. Sa kuna kitu cha kuchunguza na yeye tu mwenyewe ndiye anaweza fahamu.
Yeye ndio anaweza fanya.
Amuulize ni kwa nini unasema hivi. Ndio.
Asante. Kelvin Kimutai kutoka Iten anauliza hivi, nikitaka kuoa ni lazima niwe na pesa kwanza ama tuanze na tujitahidi pamoja?
Ni lazima at least uwe na kitu ambacho mtakula.
Kipato.
Maana hamutakuja kula mapenzi.
Anasema mapenzi ni matamu, mchungaji.
Mapenzi ni matamu lakini si chakula. Kwa hivyo ningemwambia si lazima awe na pesa nyingi, lakini inafaa awe na uwezo wa kujilisha na kulisha huyu ambaye wanakuja wapatane, ndio basi wamudu maisha pamoja, waongezee kipato na waweze kufungua mlango wa mwingine kuingia, kama mtoto na kadhalika. Kwa hivyo si pesa nyingi sana zinahitajika. Na niambie vijana siri ambao vijana hawajui. Mungu hubariki watu wanapoingia kwa ndoa.
Amina.
Hiyo ni kitu ambacho nimeona. Kwa sababu kijana, si kwamba vijana hawana vitu, hata wasichana wanazo, lakini kijana hana chake. Maana kijana mwenzake akiingia anatoka na longi, mwingine anatoka na jacket.
Anatoa.
Pesa yake watu wakula ni wengi sana. But wakati mwanamke ameingia, hiyo milango yote na watu wote wakula pesa imefungwa. Na hivyo ndivyo unaona watu wakija pamoja hupata mali haraka sana kuliko mtu akiwa peke yake. Maana nikiwa peke yangu mimi nitapea kila mtu, nitasaidia kila mtu. Lakini tukiwa pamoja tunasema hapana, wacha hii tuweke kwa sababu ya kesho, kwa sababu ya watoto, kwa sababu ya hii na kadhalika. Kwa hivyo ni vizuri Watu wasiogope ndoa kwa sababu hana mapato mengi.
Makubwa.
Nakumbuka nilipooa, baada tu ya kuoa hivi nikiwa honeymoon, nilipata telegram ya kuniambia nimechukuliwa kazi officially kanisani.
Ndio.
Si kwamba nilikuwa nafanya kazi na kanisa kama mwinjilisti, lakini nikapata telegram ya kuniambia umetumwa Kitui kuwa kiongozi wa wainjilisti wa vitabu APD.
Aha. Aha. Aha.
Sasa mke wangu alikuwa anafanya kazi hapa Githurai, tukasema okay, Mungu amefungua njia. Na kwa hivyo Mungu hubariki ndoa. Mwanzo 1:28 nimeandika a whole chapter juu ya hilo fungu.
Ndio. Ndio.
Inasema, and God blessed them.
Amina.
Not God blessed him. God blessed them. Kwa hivyo watu wawili wanapokuja pamoja na kuanza ndoa kulingana na mapenzi ya Mungu, kuna baraka za Mungu ambazo huingia pale, ambazo hazitaingia mtu akiwa peke yake.
Amina. Vijana, nadhani changamoto hiyo. Kuna baraka katika ndoa. Ndinda anauliza hivi. Mie nilimchukia mwenzangu kwa kunitishia maisha. Nikipigiwa simu na yeyote, hata dada, anasema ni mwanaume, na kutaka vita na kuniambia nikashiriki na hao wanaume wangu. Nimehisi kumchukia yangu yote juu ya fikra na mdomo mchafu. Haja hapo ametamatishi hapo.
Jambo la kwanza nitamwambia chuki ni mbaya, maana chuki huumiza.
Ndio.
Na unapomchukia mtu, hiyo kuumia, it bounces back on you. Hiyo chuki, hiyo kukera inaumiza. Ndio sababu watu wengi wameshikwa na msongo wa mawazo. Kwa hivyo huna haja ya kuchukia. Yesu alisema mpende adui yako.
Ya adui yako.
Nataka nimpatie dawa ya tatizo alilo nalo.
Ndio.
Kama mume anamuona akiwa mchafu, na hata akipigiwa simu na mwanamke anasema ni mwanaume, shida sio yeye.
Ndio.
Ashukuru Mungu, shida sio yeye, shida ni yeye.
Amina. Shida ni mwanaume.
Katika saikolojia tunaita projection. Ile taabu uko nayo unaibandika kwa mwenzako.
Aha. Kwa wengine.
Katika theolojia Tito 2:15 Paulo anasema vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwa walio wanajisi wasioamini, mbali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia.
Ndio.
Kwa mtu ambaye ni msafi kila kitu ni safi.
Safi.
Kwa mtu ambaye sio msafi hakuna kitu kisafi. Ndio sababu hata simu ya mwanamke jamaa anasema ni mwanaume.
Ndio.
Kwa hivyo ashukuru Mungu ya kwamba yeye mwenyewe ako sawa na taabu haiko kwake. Kwa hivyo hana haja ya kuchukia, hana haja ya nini. Yeye Mungu amemweka vile ambavyo angetaka awe. Huyu mwanaume kitu anafanya ni projection, and it is true in psychology and also in theology, ya kwamba mtu ambaye sio safi haoni kitu chochote kilicho kisa, maana hivyo ndivyo alivyo ndani yake, na awazavyo mtu ndivyo alivyo na ndivyo hunena.
Alivyo. Ndivyo alivyo. Aha. Asante. Nadhani Ndinda anafaa punguze mori.
Apunguze.
Apunguze mori. Hata sasa wakusaidiwa pale ni mumeo, hata si yeye.
Ni mumewe, si yeye. Yes.
Asante. Kwa hivyo ile chuki aigeuze iwe mapenzi ya kumregesha mume wake katika hali nzuri.
Ndiyo hiyo. Yeah.
Steven kutoka Taita anasema ni wakati gani wa kumrekebisha mke kama amefanya makosa?
Ni wakati gani wa kumrekebisha mke kama amefanya makosa?
Ndio.
Kuna kanuni za mawasiliano, na nafikiria kanuni hizo tukizizingatia ni nzuri. Kanuni ya kwanza ya kurekebisha, Paulo anaiongea katika Waefeso 4:26, ughadhabike na usitende dhambi na jua lisitue. Kwa hivyo kama kuna jambo ambalo limetokea, usilale nalo,
Ndio.
lizungumze. Maana Kadri unavyoendelea kulala na mambo na una hasira, hiyo hasira hugeuka na inakuwa chuki, na badala ya kupenda mwenzako unaendelea kumchukia na kumchukia na kumchukia. Ni kwa nini? Kwa sababu tabia huumbika wakati tumelala. Ubongo, mambo ambayo yako ndani ya kichwa tunapolala yanakuwa sehemu yetu na yanawekwa katika subconscious mind. Ndio utakuta mtu amefikia mahali amechukia mtu, hata akiambiwa ampende hawezi akafanya nini? Akampenda. Because when something has been deposited in the subconscious mind, it becomes a program. Program ya chuki, program ya hasira. Ndio sababu Paulo anasema kasirika na usitende dhambi.
Aha.
Kwa hivyo ni kusema wasiliana na yeye kwa njia inayofaa na usiende usiku.
Aha. Inafaa.
Basi kama itabidi ulale, basi resolve hilo jambo ndani ya moyo wako, umsamehe na ulale ukiwa hauna hasira na ukiwa na amani, na useme imeisha, imepotelea hivyo.
Hauna hasira. Amani. Imepotelea hivi. Aha.
Ndio.
Asante.
Na katika kurekebisha kuna mambo kadha wa kadha ya kuwasiliana ya maana. Usiongee na yeye mahali popote, usiongee na yeye wakati wowote, na usiongee na yeye lugha mbaya.
Aha.
Na unapoongea na yeye jua pia una mchango wako katika hiyo shida. Hakuna mtu ambaye shida hutokea akiwa peke yake, una mchango yako.
Akiwa peke yake.
Kwa hivyo kanuni ya mwisho, tumia kanuni tunayoita a win-win principle communication. Mahali ambapo haitaishia ule umelaumu yeye na yeye amekulaumu, mnamalizia nyote mkiwa mmeibuka washindi.
Amina. Haya, muda umetupa kisogo, lakini kuna swali hapa ambalo pengine linaweza kuwa letu la mwisho siku ya leo. Anasema ukiwa newly married na upate kwa simu ya mwenzako anachati na wanawake wengine kuhusu mapenzi, is it really okay for a husband to do that?
Si sawa. Yeah, kama anauliza whether it is okay, it is not okay. And the earlier you confront the issue, the better. Lakini una confront, unaingilia jambo hilo namna gani? Kwa hekima. Maana kuna watu huingia kwa fujo, na ukiingia kwa fujo utapata fujo, utapata fujo.
Itasambaratika zaidi.
Kwa hivyo unauliza kwa hekima, ndio jambo hilo lirekebishwe mapema, kwa sababu huwezi kuwa umeoa, mtu ameoa na ana chat mambo ya mapenzi na watu wengi na wanawake wengine, tena ni mpya, ni kusema hajaachana na maex wake.
Tena ni mpya kabisa katika ndoa.
Kwa hivyo the earlier aachane nao the better, ndio muweze kuishi na amani na kwa utulivu, ama ujue una mume au huna mume.
Aha.
Ndio.
Asante. Na nadhani amesema pia amekuwa akiangalia katika simu ya mume wake. Ni sawa hiyo pia?
Hizi simu zina maneno.
Wewe unashauri vipi? Kwa sababu nadhani ni jambo ambalo tumekutana nalo sana katika baadhi ya maswali ya mtazamaji kwamba naangalia napata hivi na hivi, na pia nisipoangalia ningejuaje?
Nitasema tu vile mimi ninaishi. Simu yangu ina password, lakini mke wangu ama watoto wangu they can access the password.
Ndio.
Password mimi huweka kwa sababu ya wakora, wakininyang'anya kitambo waende wafanye, inaitwa cracking.
Wakraki.
Nimeripoti na nimebadilisha vitu nyingi ambazo maybe zingehitajika kubadilishwa. Katika uhusiano ambao uko sawa na mtu hana jambo, hakuna mambo ya siri. Na wanaume waelewe na hata wanawake waelewe. Hata mtu asipo access simu yako, hata ukiweka mapassword na nini, kama kuna jambo litakuja kutokea, hakuna ambalo litajificha Milele.
Aha.
Waswahili wasema siku za mwizi ni 40.
40.
Na niseme mtu akiendelea kuwa muovu, kuna mahali Mungu anafikia anamfunua. Kwa hivyo watu waishi vizuri, hiyo ndiyo jambo ambalo ni la maana. Kwa hivyo simu ziache kuwa issue na watu waache hiyo vitu ya kuandika andika na nini na nini, ni makosa. Maana hisia zako unazituma kwingine na zitapaswa kuwa kwa mtu mmoja. Na watu waelewe, wanaume kwa wanawake, na huu ndio ukweli, isipokuwa shetani hudanganya watu. Moyo wa mwanadamu una uwezo wa kupenda mume mmoja, mke mmoja.
Mdanganya.
Hawa wengine si upendo, ni tamaa, na tamaa ina malipo yake, ndio hapa na mpaka kuzimu.
Aha. Mpaka kuzimu.
Yes.
Asante. Mary ameuliza swali ambapo tulijadili wiki jana. Lakini pengine unaweza mpatia tu maneno mawili matatu hivi kwa sababu ni zito.
Ndio.
Nasema ningependa mnisaidie. Nimekuwa kwa ndoa kwa zaidi ya miaka 20. Nimedhulumiwa na bwanangu na kwa miaka hiyo yote nikamvumilia nikidhani atabadilika. Lakini wapi? Unachapwa, unavunjwa mguu, haupelekwi hospitali, matusi, kudharauliwa, hata amekalishwa na wazee wa kanisa na harekebiki. Niko naye na watoto 6. Nimeamua kumwacha na anataka nirudi. Nifanye nini? Nisaidieni.
Kama anataka arudi, wakae chini kwanza, waandikiane ya kwamba hatamwekelea mkono tena. Kwa maana kama mtu amekuvunja mguu, amekufanya nini, nilisema na huwa anasema ndoa si kichinjio. Marriage is not a butchery, mahali ambapo watu wanachinjwa, wanauana. Kwa hivyo kama amemsihi arudi, kuwe na kuandikiana, na hayo makubaliano yawe deposited hata kwa chief na polisi, kwamba akiniguza tena nitaripoti, utachukuliwa na hakutakuwa na huruma, utafungwa na atafungwa. Kwa sababu ni vibaya hiyo kichapo inafikia unavunja mtu mguu, ni kuonyesha kama hiyo kitu alimgonga nayo mguu ingepata kichwa, meli haungekuweko. Kwa hivyo ni lazima ujihadhari sana na make sure kama umeamua kurudi, you are really protected, really protected. Na hii ndio nilisema vitu zingine sio za pasta, vitu vingine sasa inakuwa ni ya sheria.
Sheria.
Ndio.
Asante mchungaji, Mungu akubariki kwa kazi nzuri.
Amen.
Nawe mtazamaji pia tunashukuru kwa sababu umeandamana nasi hadi tamati. Si Mungu akubariki katika kila hali. Mungu aneemeshe familia yako, akuboreshe katika mambo yote ambayo unayafanya. Hadi wakati ujao, hii ni runinga ya Hope Channel Kenya, mwanga kwa jamii.